Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri Hitaji la Malkia, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Halima anatoweka nyumbani kwa muda wa siku 4 mfululizo. Hii ni mara baada ya Inspector Natalia kwenda kumhoji maswali kadhaa mara ya kwanza na kuja mara ya pili na kumkosa. Na ndiko mpaka Beka akaanza kuhisi kwamba kweli inawezekana kuwa Halima amehusika katika mauaji ya mke wake kipenzi Salma. Na ndipo inspector alipomwambia endapo ataweza kufika Halima muda wote nyumbani, basi aweze kumpigia simu ili aweze kuja kumfuata. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 9, nitakujuza mengi. Mtunzi ni Hussein Omolito, unampata kwa 0718 975 659. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatucheki kupitia 0677 062 012. Kumbuka tu ya kwamba simulizi inapatikana ndani ya YouTube ya channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaipata yote kabisa kwa haraka zaidi ndani ya SMX app. Ungana nami ndani ya sehemu ya 9 ni kujuze mengi kilichoendelea ndani ya Hitaji la Malkia. Palipopambazuka asubuhi na mapema, Inspector Natalia alimpigia simu na kumuita Beka ofisini kwake. Nadhani umepata jibu la nani amehusika na mauaji ya mke wako. Umeona hii picha? Mchoraji alichora na hizi hereni baada ya kusimuliwa na shahidi nambari 1 wa tukio zima. Hereni hizi ni zinazo kwenye drawer ya Halima hapo awali kabla sijapatiwa hii picha. Ila sikupata wazo hapo awali ya kuzichukua kama ushahidi kwa kile ambacho tulikuwa tunamuhisi. Hata niliporudi ghafla nilikuwa nakuja kuzichukua hizo hereni, ila kwa bahati mbaya sikuziona. Kwa tukio la kuzichukua hizo hereni na kutoweka nyumbani bila taarifa yote ile, bila shaka muuaji tumeshamjua. Kinachotakiwa ni wewe mwenyewe sasa kuwa makini, kwa kuwa anaweza kudhuru hata wewe pia. Inspector Natalia aliongea na kumfanya Beka atikise kichwa kuashiria kuelewa kile ambacho Inspector Natalia alikuwa anamwambia. Nimekuelewa sana Inspector. Sasa nitawezaje kujilinda au nihame pale nyumbani? Beka aliuliza na kumfanya Inspector Natalia ameze mate. Kwanza inabidi uajili watu wa kukulinda mpaka pale Halima atakapokamatwa. Maana hatujui kwamba ana lengo gani, na ukumbuke adui yetu amefikia katika hatua ujambazi kabisa. Kama anaua kutumia silaha za moto, hashindwi kutoa uhai wako muda na saa yote ile. Cha msingi itabidi nitumie nguvu zaidi kusaidia. Inspector Natalia alichukua funguo na kufungua kwenye drawer kubwa na kutoa kitu kama saa ya mkononi na kumvalisha Beka kwa mkono wa kushoto. Chukua hii saa, japo naona kama kawaida na ambako navutia, ila hii saa ni ya kipelelezi na ni maalum kwetu sisi tu, ila nimekupa wewe ili tuweze kuifanya kazi ya kumwinda Halima kwa ukaribu zaidi. Hii saa ina uwezo wa kunasa sauti na kuzituma huku moja kwa moja, na pia ni njia rahisi ya mawasiliano na kuonesha dila ni wapi ulipo kupitia kifaa changu hiki hapa ambacho kinashabiana na kupeana taarifa na hiyo saa. Ukipata tatizo lolote ile, ibonyeze hii saa hapa juu mara mbili, utaona imebadili rangi kutoka rangi ya blue na kuwa rangi ya kijani. Hapo mimi nitapata ishara na kuja kusaidia. Inspector Natalia aliongea maneno hayo na kumfanya Beka aangalie saa hiyo maalum. Nashukuru sana Inspector kwa kunijali, maana nilishaanza kupatwa na uoga sasa. Hata sijui nifanye nini ili kumzuia Halima asinizuru. Beka aliongea na kumwangalia Inspector Natalia. Hilo nalo ni tatizo. Hivi pale nyumbani unaishi na dada wa kazi na wadogo zake Halima pekee? Inspector Natalia aliuliza na kumwangalia Beka usoni. Wakati huo uso wa Beka ulionyesha wazi kukosa amani. Ndio, Beka alijibu na kumtazama Inspector Natalia usoni. Unaweza kubadilisha makazi kwa muda? Natalia aliuliza na kumwangalia Beka. Yaani niende kukaa sehemu ambayo Halima hapajui? Beka aliuliza. Ndio, naweza, nitaenda kukaa hotelini, Beka alijibu. Hotelini sio sehemu salama kwa mtu anayetafutwa. Utakuja kukaa nyumbani kwangu. Inspector Natalia aliongea maneno na kumfanya Beka ashtuke. Mshtuko ulimfanya Inspector Natalia tabasamu. Mbona umeshtuka? Unahisi kwangu sio sehemu salama pia? Hapana. Ila sikutegemea kama ungeniambia nije ukae nyumbani kwako. Beka alijibu na kujitahidi kutabasamu. Niambie kitu kilichokushtua, maana mshtuko wako umeweza kunipa tafsiri kubwa. Ni kitu gani hasa kilichokusababisha mshtuko wako? Sina mume wala mpenzi, hivyo ondoa shaka la kutekwa na mtu wangu. Inspector Natalia aliongea maneno hayo huku akicheka na kumfanya Beka aanze kucheka pia. Sihofii hilo, ila ninahofia hii daa yote. Natamani hata kama kukimbia mji vile. Beka aliongea hayo na kumfanya Inspector Natalia aende kukaa kwenye kiti chake. Nenda nyumbani, kakusanya kila kitu ambacho unahisi kwamba ni cha muhimu na nguo mbili tatu za kubadili kwa wiki moja ama mbili hivi.
Uachie pesa za kutosha ili kusiwe na mawasiliano karibu kati yenu kwa wiki mbili ambazo naamini kwamba tutamtia nguvuni kama bado atakuwa anakufuatilia. Inspekta Natalie aliongea maneno hayo na kumfanya Beka akubaliane naye na kumwaga. Ngoja nikafanye hivyo, nitarudi muda sio mrefu. Beka aliongea na kusimama tayari kuanza safari. Sawa, kuwa makini wakati wote. Uhai wako unawindwa kwa bunduki. Inspekta Halima aliongea maneno hayo na kumfanya Beka amtazame bila kujibu kitu na kuanza kuondoka. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Beka aliongea maneno hayo baada ya kuagana tena na Inspekta Natalie na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Alitoka nje ya kituo cha polisi na kuingia kwenye gari lake. Alipokuwa kwenye mtaa wa Magomeni usalama ndipo alipohisi kitu cha baridi kikimgusa shingoni mwake. Alipogeuka nyuma alikutana mdomo wa bastola ukiwa sambamba kabisa na shingo yake, huku mshikaji wa bastola ile akiwa haonekani sura yake. Geuza gari na ufuate maelekezo yangu. Ilisikika sauti ya mtu huyo aliyevaa kidinja na kuacha macho peke yake. Beka alitii amri na kuomba njia na kugeuza gari kuanza kufuata maelekezo ya mtu huyo ambaye hakujua aliingia vipi kwenye gari yake. Akiwa kwenye usukani alibonyeza saa yake mara mbili kama alivyoelekezwa na Inspector Natalie pindi alipokabidhiwa hiyo saa ya kipelelezi. Ujumbe ulimfikia Inspector Natalie na kumfanya andae kikosi chake cha kazi na kuanza kuifuatilia dila saa hiyo inavyomwelekeza. Aliweza kusoma dila iliyomsomea mwenendo wa gari aliyoipanda Beka na kuanza kuifuatilia taratibu. Safari hii ilikuwa ni ndefu sana. Beka na huyo mtu asiyejulikana walifika mpaka Kibako wa Matias na kupandisha njia inayoelekea kwenye majengo ya wanajeshi. Walizama ndani ndani zaidi na kufika kwenye jumba moja lililokuwa liko mbali kidogo na makazi ya watu. Lilikuwa ni jumba lililotelekezwa muda mrefu na ujenzi wake ulikuwa haujakamilika. Mtu yule alimfunga kitambaa Beka na kumwamuru ashuke kwenye gari. Beka alishuka na kuanza kuokotwa na mtu huyo na kuingia ndani ya jengo hilo huku akilazimishwa kupanda ngazi za kwenda juu. Simama. Beka alisikia sauti ikifoka na kumfanya asimame. Alijaribu kuhisi idadi gani ya watu waliokuwa hapo, ila hakuweza kukisia kwa maana hofu yake ilimnyima ujasiri. Ni vile walimfunga kitambaa na kumnyima uwezo wa kuona. Ndipo alipoona kabisa kwamba kaburi lake lipo karibu kabisa. Akiwa amesimama anasubiri amri nyingine, alishtushwa na ngumi nzito tumboni mwake iliyomfanya adondoke chini huku akiugulia maumivu ya tumbo. Mnyanyueni. Sauti ya kukaripia iliongea na watu wawili walimshika na kumsimamisha. Hapo ndipo alipojua kwamba watu waliomteka walikuwa ni wengi kwa idadi yao. Mfungeni mikono yake nyuma ya kiti ili aweze kupatiwa mateso kabla hajafa kifo cha maumivu makali sana. Mtu huyo ambaye alionekana kama mkuu wao alitoa amri ambayo utekelezaji wake ulianza mara moja. Beka alikarishwa kwenye kiti huku akiwa amefungwa kitambaa usoni. Mikono yake ikafungwa kwenye kiti na miguu yake ikafungwa pamoja pia. Alisikia hatua za viatu vya kike zikisogea mpaka pale alipokaa. Alitamani kumwona mtu huyo aliyehisi kwamba ni msichana baada ya kuhesabu hatua za mlio wa viatu vya kike. Akiwa haoni, alishtukizwa na ngumi nzito ya pua kutoka kwa msichana huyo aliyemuhisi kutokana na mwendo wake. Ngumi hiyo ambayo ilitua sawia na kusababisha kuchuruzika kwa damu. Maumivu aliyoyapata Beka wakati huo puani mwake yalimfanya apige kelele. Nyamaza mbwa wewe. Alisikia sauti ya kukaripia kutoka kwa msichana huyo aliyekuwa amemwadhibu Beka. Beka alishtuka sana baada ya kusikia sauti ya Halima. Hata maumivu yalipungua ghafla kwa kupigwa na butwa. Halima? Beka aliita na kunyamazishwa na ngumi nyingine ya mdomo na kumsababisha maumivu mengine makali sana. Leo ndo siku ya mwisho ya maisha yako. Sipo tayari kuyashuhudia maisha yangu yakiharibika kama hivi kwa ajili yako wewe. Umenifanya naishi kama digidigi. Halafu wewe unakaa tu uraiani na unamsaidia askari ili anikamate nikafungwa maisha. Beka, utanisamehe. Na wewe utamfuata hayawani mwenzako huko alipokwenda. Kama kuna kukutana tena huko basi naamini kwamba tutakutana Beka. Anzeni kumpa mateso makali ambayo hajawahi kuyapata toka kuzaliwa kwake. Halima alitoa kauli hiyo iliyomfanya Beka asiamini kuwa huyo msichana aliyetoa amri ya yeye kuteswa ni Halima. Msichana aliyejitoa kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake akiwa hana kitu mfukoni. Leo hii ndo huyu ambaye anataka kuutoa uhai wake kwa sababu ya mapenzi. Kauli hiyo ilitekelezwa kwa watu kuanza kumfanya Beka begi la kupigia ngumi. Hakika walimpiga hasa na kumfanya Beka aliye kwa uchungu huku damu zikimtoka puani na mdomoni. Macho yalivilia damu kwa ngumi alizokuwa anapigwa kila mara na watu hao wasiokuwa hata na chembe ya huruma. Baada ya kumlegeza vya kutosha, Halima alizuia zoezi hilo lisiendelee na kusogea mpaka pale alipokuwa Beka akiwa hoi kutokana na kipigo kizito alichoshushiwa wakati huo.
Mfungueni kitambaa. Halima aliongea na watu walimfungua kitambaa. Beka alijitahidi kufumbua macho yake na kumwangalia Halima baada ya kitambaa kufunguliwa. Alipata tabu kutazama kutokana na macho kuvimba na kuwa na giza kwa kuwa alifungwa na kitambaa kizito sana. Haya ni malipo ya washenzi kama wewe, watu wasiojali hisia za watu wengine. Kipi ambacho mimi sikukupa Beka? Nilikupatia mpaka bikira yangu kuzidishia kuwa kile nilichokuambia hapo awali kwamba nina mtu mwingine ilikuwa ni uongo. Kwa nini baada ya kuhakikisha kuwa nakupenda wewe peke yako hukubadili maamuzi yako na kuwa na mimi? Hakika umeniumiza sana, na lazima ulipe kwa hiki ulichokifanya kwangu kwa kipindi chote ambacho nilikupenda. Kwa mauaji ya mke wako niliyoyafanya kwa mkono wangu mwenyewe, na shabaha niliyojifunza pindi nilipokudanganya kuwa naenda Mwanza. Nastahili kufungwa, ila hata wewe hustahili kubaki duniani pia. Kama Mariam amekufa, Salma amekufa, na mimi naenda kufungwa, nani atabaki kuwa na wewe kwenye mahusiano yake kimapenzi? Siwezi kumwachia mtu mwingine akufaidi ili hali mimi niliyepigania mapenzi yako nipo nyuma ya nondo. Halima aliongea maneno hayo na kuchomoa bastola yake aliyoiweka nyuma suruali yake aliyoivaa na kuifunga kiwambo cha kuzuia sauti isifike mbali. Halima, tafadhali naomba usiniue. Kumbuka kuwa kuna wadogo zako nyumbani, wanakupenda na wanakusubiri. Kumbuka kuwa kuna mali unatakiwa uzisimamie kwa ajili ya maisha ya baadaye ya wadogo zako. Nitatafuta wakili na hii kesi utaishinda tu. Hata ukifungwa haiwezi kuzidi miaka 2. Tafadhali shika bastola yako chini na nakuahidi kwamba nitakusaidia kwa hali na mali. Na utakapotoka nitakuwa wewe Halima. Na kuahidi kwamba sitampa moyo wangu mtu mwingine kama utalidhia na kuniamini kwa hiki nikisemacho Halima wangu. Tafadhali usinifanyie hicho kitu ambacho nataka kukifanya mbele yangu Halima. Beka alilalamika na kujaribu kupoza hasira za Halima ambazo alionyesha wazi kwa mikunjo ya ndita alizokuwa nazo kwenye uso wake. Huwezi kupoza hasira zangu kwa hali yoyote ile. Hakika umeniumiza sana Beka. Sikupendi na nakuchukia sana. Umenifanya mpaka nimeamua kuwa mafia kwa sababu yako. Huwezi kupona Beka. Lazima ufe tena kwa mkono wangu mwenyewe. Halima aliongea maneno hayo na kukoki bastola yake na kusogea nyuma hatua moja na kuelekeza kwenye paji la uso wa Beka. Kitendo hicho kilimfanya Beka afumbe macho yake, maana muonekano wa Halima wakati huo haukuwa kawaida. Alionyesha wazi alikuwa ametumia kitu kilichokuwa kimeondoa huruma yake aliyokuwa nayo, maana licha ya damu alizokuwa nazo Beka kwa wakati huo hakuonekana kuzijali kabisa. Nakupenda sana Beka, nakutakia safari njema. Halima aliongea maneno hayo na hapo hapo mlio wa risasi ukasikika na kuwarusha ndege kadhaa waliokuwa karibu na eneo hilo. Watu waliomteka Beka walianza kuhaa. Beka alifumbua macho yake haraka na kustaajabu hasa. Hakuamini kama ni kweli amepona kutoka kwenye kifo kilichokuwa karibu kuliko umbali wa mdomo wake na pua. Macho yake aliweza kushuhudia Halima akianguka kama mzigo wa viazi umbali mdogo tu kutokea pale alipokuwepo yeye. Inspekta Natalia na kikosi cha askari walioenda nacho waliweza kuwaweka chini ya ulinzi watu wote waliokuwa hapo kwa uvamizi wa dakika moja tu. Risasi aliyopigwa Halima muda huo haikuweza kumfanya afumbue mdomo wake na kusema kitu chochote, maana alilengwa sawia kabisa kwenye kichwa chake na kumfanya aichakaze ardhi aliyoangukia kwa damu. Beka alitemeka kwa uchungu baada ya kumwona Halima akiwa ameafumbua macho kwa kuisindikiza roho yake. Askari walimfungua Beka kamba alizokuwa amefungwa, huku wengine wakifunga pingu wahalifu waliokubali kujisalimisha wenyewe kabla ya kifo hakijawakumba kama ilivyotokea kwa bosi wao Halima. Kwa maumivu makali kutokana na kipigo alichopewa na watu hao, Beka alisota na kusogelea mwili wa Halima pale alipokuwa na kuhakikisha kama kweli amekufa kwa kugusa mapigo ya moyo wake. Moyo wa Halima haukudunda hata mara moja. Ndipo alipogandisha macho yake kwenye uso wa Halima na kuanza kulia. Hakika roho ilimuuma sana. Hakutegemea kushuhudia kifo cha mtu mwingine anayempenda kwa ukaribu kama ule. Alijikuta analia na kulalia mwili wa Halima uliokuwa umeloa damu nyingi sana zilizomwagika kutoka kichwani kwake. Mwacheni kwanza. Inspekta Natalie aliongea maneno na kuwatuliza askari ambao walitaka kwenda kumtoa Beka pale kwenye mwili wa Halima. Da, Halima. Beka alishindwa kuongea kitu zaidi ya kuendelea kulia na kufumba macho ya Halima ili asiendelee kusindikiza roho yake iliyoacha mwili ghafla sana. Askari walibeba maiti ya Halima na kuingiza kwenye gari, na Beka alichukuliwa ili kupelekwa hospitali karibu na hapo ili apatiwe matibabu ya awali, maana hakuwa kwenye hali nzuri kutokana na kipigo alichopewa. Akiwa hospitali, Beka alikumbuka vitu vingi alivyofanya na Halima wakiwa wako pamoja.
Alikumbuka siku ya kwanza kukutana kwao na vile alivyoweza kumsaidia kumleta Mariam pale nyumbani kwake alikopanga baada ya majanga ya moto kutokea na kuwa chanzo cha kubadilika kwa maisha yake. Mbali na makosa aliyofanya, kifo cha Mariam kilimuumiza zaidi. Baada ya ushahidi kukamilika na muuaji wa Salma kujulikana kuwa ni Halima, jalada la kesi lilifungwa rasmi na Rania akaachiwa. Hakika taarifa za kifo cha Halima ambaye alitaka kusababisha kifo kingine cha Beka kilileta taswira nyingine kabisa kwa kila mtu aliyekuwa anaijua familia yake vilivyo. Haukuwa msiba uliopata waombolezaji wengi kama misiba mingine iliyotokea kwenye nyumba hiyo, maana ulikuwa ni msiba uliohudhuriwa na watu wachache sana. Beka alisimamia mazishi ya Halima huku wadogo zake wakibaki wanalia na kuomboleza kifo cha dada yao bila kujua sababu iliyosababisha kifo cha dada yao. Beka aliwafuata wadogo zake Halima na kuwakumbatia. Tumempoteza dada yetu kipenzi, ila Uncle Beka anawapenda sana na nitaendelea kuwasimamia mpaka mtakapopata akili na kujisimamia wenyewe. Kwa sala zenu msisahau kuniombea nisife mapema kama waliotangulia. Beka aliongea maneno hayo na kuangalia wadogo zake na Halima. Taarifa za kifo cha gaidi wa kike aliyesababisha mauaji ya bi harusi na kumteka bwana harusi na kutaka kumuua pia zilifika hadi kwenye kituo kikubwa duniani cha CNN. Siku hiyo Salmini alikuwa anaangalia televisheni baada ya kujisomea tayari kujiandaa kwa mitihani inayofanyika mara kwa mara chuoni hapo. Alipata mshtuko mkubwa baada ya kuona picha ya Halima kutajwa kuhusika na tukio hilo la mauaji na yeye kuuawa pia kwenye mapambano na polisi waliovamia kambi yao baada ya kufanya utekaji. Hakika roho ilimuuma sana, hakuamini kile alichokuwa anakiona mbele yake. Machozi yalimtoka na kujenga vifereji vidogo kwenye mashavu yake bila ruhusa yake. Maana licha ya kujifanya kumsahau Halima na kumpita kama mjui kipindi alipomuona kule Bari Beach Hotel, ila moyoni mwake Halima ndiye aliyekuwa chaguo la kwanza kwenye maisha yake. Pumzika kwa amani Halima. Salmini aliongea maneno hayo na kuzima television, maana hakuwa na haja ya kuendelea kuangalia taarifa hiyo ya habari iliyokuja kumpasua moyo wake. Simu yake iliita kuangalia jina, aligundua kwamba ni mpenzi wake Betha ndo alikuwa anampigia muda huo. Umelala mpenzi? Betha aliuliza baada ya kusikia sauti ya Salmini kwa mbali baada ya kupokea simu yake. Hapana mpenzi, niambie. Salmini aliuliza baada ya kujibu swali la mpenzi wake. Nimetoka kwenye taarifa ya habari muda sio mrefu. Ametangazwa Mtanzania mmoja ambaye ameuawa na askari ambao alikuwa anamuokoa raia mwema mmoja hivi aliyekuwa ametekwa baada ya mke wake kuuawa siku ya harusi. Hii habari imenisikitisha sana kwa kweli. Betha aliongea na kumfanya Salmini ameze mate kwanza. Kwani hujamjua msichana mwenyewe nani? Salmini aliuliza. Wanasema kwamba anaitwa Halima, kitu kama hicho. Betha alijibu na kuonesha wazi kuwa hamkumbuki msichana huyo. Siku ile tulipokuwa pale Bari Beach alikusalimia na kwenda kukaa kwenye meza ya nyuma yako. Baada ya Salmini kumwambia hivyo ndipo Betha alipokumbuka kila kitu alichowahi kuhadithiwa na Salmini. We, usiniambie wewe ndo Halima aliyekuwa mpenzi wako wa zamani? Betha aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Ndo huyo. Hata mimi nimeshangaa na kusikitika pia. Maana wakati tunaachana alikuwa ni msichana mwema tu. Na huyo mwanaume aliyetaka kumua ni kaka yake kabisa. Walikuwa wanakaa nyumba moja. Salmini alielezea na kumfanya Betha naye azidi kushangaa. Chanzo cha habari kinasema kwamba alimua huyo mke wa kaka yake. Sasa kuna nini kinachoendelea kati ya ndugu wawili? Betha aliuliza. Mimi na wewe hatujui, ila hisia zangu nawaza kwamba huenda walitofautiana kwenye mali. Maana hakuna kitu chenye ushetani mkubwa duniani kama pesa. Ila yote kwa yote Mungu ailaze roho ya Halima mara pema peponi. Salmini aliongea kwa masikitiko makubwa sana. Amin, nakutakia usiku mwema na mitihani mema hapo kesho. Nakupenda sana mpenzi wangu. Betha aliongea maneno hayo na kukata simu baada ya Salmini kuitikia. Tukirudi TZTZA, baada ya Rania kuachiwa na kurudi nyumbani, alikaa siku mbili bila kuwasiliana na Shekha. Aliamua kumpigia simu Shekha ili aweze kuonana naye, maana mara ya mwisho waliachana wakiwa wametofautiana kauli. Simu yake iliita muda mrefu bila kupokelewa, hali iliyomfanya Rania afunge safari hadi nyumbani kwa Rania. Alifungua geti na kujaribu kufungua mlango wa kuingilia sebleni. Aliweza kufanya hivyo baada ya kukuta mlango ukiwa upo wazi. Aliingia ndani na kukuta ni pachafu sana. Makaratasi mbalimbali ya vyakula yalikuwa yametapakaa sebleni. Maboksi ya pizza yalikuwa yametapakaa mpaka kwenye viti.
Ukuta uliokuwa umepakwa rangi nyeupe ulipoteza mvuto kwa uchafu wa vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinarushwa bila mpangilio, huku chupa za vinywaji vyenye vilevi zikizidi kumfanya Rania apigwe na butwa, maana alijua fika kuwa Sheha sio mlevi. Alipiga hatua mpaka chumbani kwa Sheha na alimwona akiwa amejilaza kitandani huku mdomo wake kauacha wazi na kifuani mwake alikuwa amekumbatia mzinga mmoja wa pombe za Kimarekani. Moyo ulimuuma sana baada ya kumwona Sheha akiwa yupo kwenye hali ile. Alijua kuwa Sheha hakuwahi kufanya yote hayo na aliyafanya yote hayo kutokana na majibu aliyotoa siku hiyo. Alianza kufanya usafi wa nyumba hiyo sebleni hapo na kupaweka sawa, kwa kuwa rangi iliyokuwa imepakwa kwenye ukuta huo ilikuwa ni ya kufuta. Alichukua maji na kuanza kufanyia usafi hadi ukuta uliokuwa umechafuka kwa uchafu wa juisi na kushikwa kwa mikono michafu. Alienda kwenye friji na kuchukua nyama na kuchemsha supu. Alipika na ndizi mbichi alizozikuta jikoni, kisha akaenda chumbani kwa Sheha na kumwamsha. Sheha alifumba macho yake na kushtushwa sana baada ya kukutana uso kwa uso na Rania. Alicheka kwanza na kuweka kinywa chake pembeni pale alipolala, kwa kuwa alisimamisha kinywa chake kwenye godoro, kinywa hicho kilianguka na kumwagia kitandani. Rania aliwahi chupa hiyo kabla haijalowesha zaidi godoro na kuweka pembeni. Machozi yalianza kumtoka na kumkumbatia Sheha. Naomba unisamehe Sheha. Rania aliongea maneno hayo huku akiwa analia. Alimpapasa Sheha mgongoni na kumfanya Sheha naye ampapase mgongoni pia. Machozi yaliyotoa kwenye shingo ya Rania yalianza kumjulisha kuwa Sheha alikuwa analia kwa ajili yake. Rania alitoa shingo yake kwenye kumbatio la Sheha na kuanza kumfuta machozi na kusahau machozi yake ambayo naye yalikuwa yanamtoka pia. Rania, unalia nini? Mtoto mrembo kama wewe hutaki kumwaga machozi mbele yangu. Sheha alitoa maneno hayo kwa sauti ya kilevi na kumfanya Rania aendelee kulia kwa uchungu. Sheha alinyanyua pale alipokuwa amekaa na kufuta machozi ya Rania kwa viganja vya mikono yake. Naomba usilie. Hii hali itapita tu kwenye maisha yangu. Nipo kwenye mazoezi ya kuishi bila wewe. Nitasahau uwepo wako kwenye maisha yangu hivi karibuni tu. Kuwa huru Rania. Kuwa na mahusiano na mtu ambaye unampenda. Nimeridhia Rania. Sheha aliongea maneno na kumfanya Rania amkumbatie tena kwa mara nyingine. Nimebadili maamuzi. Sihitaji kuwa na mtu mwingine tena. Nimeona na huzulumu sana moyo wa mtu ambaye ananipenda kwa sababu ya mtu ambaye hana hisia na mimi. Kwa dhati ya moyo wangu kabisa nakupenda Sheha. Sitarudia tena kujaribu kutoroka penzi lako. Na kuahidi mpenzi wangu. Naomba, naomba, naomba usilivue penzi lako kwangu. Rania aliongea huku akilia na kuzalisha kilio kwa wote wawili. Walinyamazishana na Rania akaenda kumletea Sheha supu na kumnywesha. Naomba unisamehe sana Sheha wangu kwa kile nilichokitenda juu yako. Hakika najutia kila herufi niliyokuambia siku ile ambapo niliweza kujibu vile. Nimegundua kuwa sikuwa sahihi hapo awali, na hitaji la moyo wangu kwa sasa ni wewe pekee. Rania aliongea na kumfanya Sheha atabasamu na kumkumbatia mpenzi wake. Nadhani unajua fika kuwa kwako nimefika na nahitaji kuwa na wewe kuliko mwanamke yote yule. Naomba usinikimbie tena Rania. Utasababisha maisha yangu kupotea na kuharibika kabisa. Hakika nakupenda sana na sipo tayari kukuacha uende. Sheha aliongea maneno hayo pindi alipokuwa kwenye kumbatio Rania. Na kuahidi nitakupenda mpaka siku ya mwisho ya maisha yangu. Moyo wangu kwa sasa umeridhia kuwa na wewe. Nakupenda sana Sheha, na nipo tayari kuolewa na wewe hata kesho ukihitaji iwe hivyo. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Sheha afurahi. Alimtazama usoni kwa sekunde kadhaa na kumfanya Rania aachie tabasamu. Kweli? Sheha aliuliza. Hakika. Rania aliongea maneno hayo huku akichezea kifua cha Sheha. Karibu tena Rania kwenye ufalme wa mapenzi yako. Hakika nimekusubiria wewe, na wewe unipe mapenzi ya kweli ili tuone raha ya dunia. Sheha aliongea maneno hayo na kumfanya Rania amtazame kwa macho malegevu. Nimeshafika mpenzi. Niambie wahitaji nini kutoka kwangu muda huu? Rania aliuliza huku akimtazama Sheha kwa macho malegevu. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Sheha aliongea maneno hayo baada ya mipapaso hiyo kuamsha mashetani yake yaliyokuwa yamejipumzikia. Hata mimi niko hapa kwa ajili yako, Rania alijibu, na baada ya hapo hakukuwa na mazungumzo mengine zaidi ya kutumia muda huo katika kuliwazana. Tukirudi kwa Bi Beka, baada ya kumaliza kwa msiba, Beka aliamua kusafiri na wadogo zake Halima na kwenda huko nchini Marekani kwa ajili ya kuwaliwaza.
na kuwatimizia ile ndoto ya kuwa na furaha kwenye maisha yao pindi wawapo na yeye. Walikaa kwa muda wiki moja na kupelekwa sehemu mbalimbali ambazo walikuwa wakiziona kwenye filamu tu. Aliwapeleka mpaka ikulu ya Marekani alimaarufu kama White House. Hakika watoto walifurahia sana safari hiyo. Baada ya matembezi hayo walirejea tena nchini Tanzania. Beka alienda kwenye duka ambalo alikuwa anasimamia Halima na kufungua. Lilikuwa limejaa haswa kutokana na mzigo mpya waliouleta kutoka sehemu mbalimbali. Roho ilimuuma sana bado kwenye kiti ambacho Halima alikuwa anakaa. Ni makosa yangu Halima, japo hata mwenyewe unapaswa kulaumiwa pia. Natumai kwamba umenisamehe na huna kinyongo na mimi. Maana sikuwaza kama mapenzi ulionipenda mimi angeweza kufanya ukabadilika na kupoteza mpaka maisha yako. Beka aliongea maneno hayo baada ya kuona frame ndogo iliyokuwa na picha ya Halima. Alitazama na kuamua kuifunika. Hakutaka kuendelea kuiangalia maana ilimfanya aumie sana nafsi yake. Siku hiyo haikuwa siku ya kazi, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alienda kufungua duka hilo ili aweke mambo sawa pamoja na kufanya mahesabu. Aliingia mteja dukani hapo na Beka alikuwa yuko busy kuandika vitu mbalimbali kwenye daftari kubwa na kuhamisha kumbukumbu nyingine kwenye kompyuta. Hivyo hakuweza kumtilia maanani mtu aliyeingia humo ndani ni nani. Baada ya kuona hatua zinaendelea kusogea pale alipo, aliweza kunyanyua macho yake na kumtazama mteja huyo ambaye alikuwa ameingia dukani hapo. Alistaajabu kidogo baada ya kumwona Inspector Natalia akiwa mbele yake. Hakutarajia tukio hilo kutokea kwa asubuhi hiyo. Habari Inspector Natalia. Beka alisalimia na kumwangalia inspector huyo ambaye alikuwa amevaa kiraia. Sipo kazini kwa sasa baada ya kesi yako kumalizana nayo. Nimeruhusiwa nitumie wiki mbili zangu za mapumziko kuanzia jana. Hivyo unaweza kuniita Natalie tu, inatosha. Inspector Natalie aliongea maneno hayo na kumfanya Beka tabasamu. Natalie, jina zuri sana. Beka aliongea na kumfanya Inspector Natalie tabasamu. Umejuaje kama niko hapa? Beka aliuliza na kumfanya Inspector Natalie acheke kabla hajibu swali lake. Nimekuja kuchukua saa yangu. Unafikiri hiyo saa ni saa ya urembo sio? Unafikiri hiyo saa ni saa ya urembo sio? Naona imekuzoea kabisa kwenye mkono wako. Inspector Natalie aliongea na kumfanya Beka aitazame saa hiyo iliyonakishiwa vizuri kabisa. Akiwa watengenezaji wa hii saa wameipendelea sana. Licha ya kazi kubwa iliyokuwa nayo, ila urembo wake unavutia sana. Natamani kuimiliki na mimi. Beka aliongea maneno hayo na kuivua saa hiyo. Umenuna baada ya kuambia kwamba uvue saa? Inspector Natalie aliuliza. Siwezi kununa kwa kuwa najua hii saa inahitajika kwa watu wengine ili iwasaidie pia kuokoa maisha yao. Beka alijibu na kumtazama Inspector Natalie. Hii saa haivaliwi na raia wa kawaida. Yaani imetokea tu kwako kwa kuwa nilikuwa nahisi maadui zako wapo karibu sana. Maana kwa hali kama ile nilitakiwa nikupe ulinzi mkali sana. Hivyo nikalazimika kuvunja miko kazi yangu kwa kuwa tu nilikuamini, ndio maana nikakuachia hiyo saa kwa kipindi chote. Pia hata baada ya mauaji kujulikana, niliendelea kukuachia ili nione kama kuna watu wengine wasiokuwa wema kwako wanaweza kufuatilia. Nadhani mpaka sasa upo salama kabisa. Kwa jambo lolote namba zangu unazo, utanitafuta. Na ukipata muda nitafurahi kuja nyumbani kwangu au tukutana popote pale kwa ajili ya kupiga story. Hakikisha kwamba wiki mbili za likizo haziishi bila kufanya hivyo. Inspector Natalie aliaga na kuondoka dukani hapo na kumfanya Beka amsindikize kwa macho mpaka alipofungua mlango na kutoka. Beka alifanya mahesabu na kupanga kabisa dukani hapo. Alimaliza shughuli hiyo wakati kiza kikiwa kimeshaingia na kuamua kurudi nyumbani. Baada ya siku mbili aliamua kumpigia Inspector Natalie kumjulisha kuwa yupo huru kuonana naye. Naomba uje upajue kwanza nyumbani kwangu eh. Inspector Natalie aliongea maneno hayo na kumfanya Beka akubaliane naye. Baada ya maelezo ya kina, Beka alifika mpaka anapoishi Inspector Natalie na kukaribishwa ndani. Kupoza kwa jumba hilo kuliweza kumjulisha Beka kuwa Inspector Natalie alikuwa anaishi pekee kwenye bangalo hilo. Unahitaji nikuletee mgeni wangu? Beka aliulizwa na Inspector Natalie na kumfanyia tabasamu. Kama kuna juisi fresh naomba. Beka aliongea na kumwangalia Inspector Natalie ambaye alikuwa amejawa na tabasamu baada ya kumpokea mgeni huyo. Kuna juisi ya maembe na juisi ya parachichi. Unapendelea zaidi ipi hapo? Inspector aliuliza. Nichanganyie. Jibu la Beka lilimfanya Inspector Natalie asiulize swali lolote zaidi ya kunyanyuka na kwenda kufanya hivyo. Beka, nimefurahi sana kukuona. Najua kwamba utakata ofa yangu, kumbe wewe ni kijana mzuri unaye heshimu maamuzi ya kila mtu. Asante sana kwa kuja Beka. Inspector Natalie aliongea na kumfanya Beka tabasamu. Huu ni mwanzo wa urafiki wetu na naamini kwamba hata utakuja sana Mikumi baada yangu mimi kufungua milango. Na ikiwezekana tupange siku moja tutoke na wale watoto, maana ni wapweke sana kwa sasa.
Wakikuzoea na wewe watakuwa wamepata rafiki mpya kwenye maisha yao. Beka aliongea maneno hayo na kumwangalia Inspector Ntalia usoni. Hakika umenena kitu kikubwa sana Beka. Unanifanya nifurahie uwepo wako karibu yangu. Hakika una maneno yaliyojaa busara na hekima ndani yake. Ngoja nikapike, nitarudi tuendelee kuongea. Kama utaboleka kubaki peke yako hapa sebuleni, basi njoo jikoni. Inspector Ntalia aliongea na kumfanya Beka tabasamu. Usijali, wewe pika tu. Mimi nitaangalia hii filamu inayoendelea hapa, maana inaonekana nzuri japo sijaianzia mwanzo. Beka aliongea maneno na kumfanya Inspector Ntalia aende jikoni huku akicheka. Baada ya kula chakula cha mchana wakiwa pamoja, Beka aliaga na kuondoka. Inspector Ntalia alifurahi sana kutembelewa na mgeni huyo. Siku iliyofuata Beka aliamua kwenda VETA ili atimize ile haja yake ya kusomea udereva wa magari ili aweze kupata cheti na leseni kihalali kabisa. Alikubaliwa kujiunga na chuo hicho na yeye mwenyewe kwa ridhaa yake akachagua kwenda chuo zamu ya asubuhi ili anapotoka ndiyo aweze kwenda dukani kusimamia. Penzi lililokaribia kufa liliamka upya na kuwa na afya tele. Rania aliamua kuhamia kabisa nyumbani kwa Shea na kuanzisha maisha pamoja. Hilda haogopi kubaki peke yake? Shea aliuliza baada ya Rania kuhamisha baadhi ya nguo zake na kuzipeleka nyumbani kwake. Ameshazoea kubaki mwenyewe. Hata hivyo nimeacha nguo kule. Siku moja moja nitakuwa naenda. Nahofia kuhamia moja kwa moja usije ukanizoea mapema kabla ya ndoa, ukanichoka bure. Rania aliongea maneno hayo kwa sauti ya kudeka kweli kweli. Ni kitu kisichowezekana. Nitawezaje kumchoka mwanamke ninayempenda? Sheha alijibu na kumfanya Rania tabasamu. Alafu nilisahau kuambia, Hilda naye anataka kujifunza gari. Nimeachana naye anaenda huko kuomba nafasi VETA. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Sheha tabasamu. Jamani, miaka yote hiyo unaishi naye hajui kuendesha gari? Sheha aliuliza kwa mshangao. Ni yeye mwenyewe tu, hakuwa anaonyesha hitaji la kujua gari kwa muda wote uliokuwa naye karibu. Ila mpaka ameniambia yeye mwenyewe, nimegundua kwamba ni kweli kwa hivi sasa anahitaji kujua. Maana Hilda kwangu yupo huru. Anaishi na mimi kama dada wa tumbo moja. Na mshahara naomlipa sidhani kama kuna mfanyakazi wa ndani analipwa hivyo. Nampenda sana Hilda wangu mimi. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Sheha atabasamu. Nadhani sasa kuna haja ya kuletea msaidizi wa kazi hapa nyumbani. Sheha aliongea baada ya kuona Rania amehamia kabisa. Sitaki mfanyakazi wa ndani. Tunaenda wote kazini, tunarudi wote. Kama kupika tutapika wote na kufua tutafua wote. Nataka tuishi mimi na wewe tu ndani. Huko nje mlinzi na shamba boy wanatosha kwa usafi na usalama wa nyumba yetu. Rania aliongea maneno hayo na kumfanya Sheha atabasamu. Je, unatabiri nini pindi Hilda atakapokutana na Beka kule VETA kwenye swala la kujifunza kuendesha gari? Basi maajabu na majibu utayapata ndani ya sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Hitaji la Malkia. Kama Malkia ndo huyu hapa, Rania amesema kwamba hitaji lake sasa ni kuwa na Sheha. Je, atakuwa naye mpaka mwisho au atarudisha mapenzi kwa Beka mara baada ya kukutana naye tena? Hayo yote siyajui, pengine utakuwa unahitaji kujua pia. Tukutane ndani ya sehemu ya 10. Kumbuka simulizi tutaenda mpaka sehemu ya 15. Mimi Director Owen, heshima kwa Hussein Omolito ambaye ndo mtunzi wa simulizi ambayo kwangu mimi unasikia sauti tu, sijaandika lolote wala kusema langu lolote ndani ya simulizi. Heshima kwa Hussein Omolito. Tukutane katika sehemu ya 10.